Hiyo ni Mweka na ni kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Pamoja nami nipo na moja ya aliyewahi kuwa mkuu wa chuo hiki cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kwa muda wa miaka takribani 10, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI. Huyu ni Dr. David Manyanza.
Kuanzishwa kwa Mweka yalikuwa ni maono makubwa. Kumbukwe kwamba Mweka ilianzishwa mahususi kwa ajili ya nchi za Afrika zinazozungumza Kiingereza. Chuo kingine kilianzishwa Kameruni kwa ajili ya nchi za Kiafrika zinazozungumza Kifaransa.
Pengine nafasi ya Mweka katika sekta nzima ya uhifadhi wa wanyamapori ikoje?
Ni chuo ambacho kimekuwa katika misingi kuanzia mwanzo. Hiki kilikuwa ni chuo ambacho kinalenga kutoa watu wa kufanya kazi moja kwa moja mahususi. Ilikuwa ni kama in service training kuanzia mwanzo. Wanatoka kazini, wanakuja kujifunza, wanapata ujuzi, wanakwenda kazini. Kimeendelea hivyo kwa muda mrefu. Kimekuwa na huo utamaduni na historia wa kuwafundisha wanafunzi kwa ajili ya kwenda kutenda kazi zao vizuri. Na nafikiri nguvu hii ni nguvu kubwa na ni tofauti sana na vyuo vingine vingi.
Tuna haja ya kuadhimisha miaka 60 ya chuo hiki.
Miaka 60 ni muhimu. Miaka 10 10 mpaka kufika 60 ni hatua kubwa. Kwanza miaka 60 ni umri mkubwa wa mtu. Sasa hapa tunazungumzia mtu kustaafu kazi katika utumishi wa kawaida wa umma, na unaitwa mzee baada ya miaka 60. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni kubwa. Ni taasisi chache ambazo zimekuwa na umri huo na bado zinaendelea kwa nguvu hapa nchini. Taasisi nyingi zimeishia njiani, zimevunjika, zingine zimebidi kubadilishwa na kadhalika, lakini Mweka imekwenda, na kitu muhimu sana ni kwamba imekwenda katika eneo lake lile lile. Wengine wanakwenda wanayumba, wanabadilika, wanabadilisha maeneo kwa sababu labda kufata upepo, huku kumekuwa na biashara zaidi, unakimbilia huku hivi, lakini hawa wamejiweka mahali pazuri. Chuo kimejiweka mahali pazuri ambapo kinazidi kuboresha ubora wake.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi mazingira na utalii. Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri kwa sasa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.